Nikusalimie katika jina la Yesu Kristo popote ulipo unaponitazama katika ulimwengu. Tuwe na somo moja ambalo linahusu nguvu iliyomo katika imani. Wanadamu tulioko duniani, Mungu ametuweka kwa makusudi maalum, na changamoto zote ambazo tunapitia hapa duniani anayeweza kuzitatua ni yeye aliyetuumba. Maana kama vile ambavyo mtu anaweza akatengeneza chombo, anaweza kaunda gari au akatengeneza TV, inapokuwa imeharibika anajua namna ya kuweza kuitengeneza na anajua ni spare gani inafaa kwenye eneo ambalo limeleta uharibifu. Unapoenda kwa mtu ambaye hakuhusika katika kutengeneza chombo hicho, maanake hana uwezo wa kukifanyia repair kwa sababu hajui kilivyokuwa kwanza. Na ndio maana wanadamu wanapoenda aidha kwa waganga au kwa njia nyingine zozote zile kutafuta ufumbuzi wa matatizo yao, wanaangukia kwenye matatizo kwa sababu Mungu aliyewaumba ndio anayewajua walivyo na anajua matatizo yao wanatakiwa wasaidiwe kwa kiasi gani. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya imani iliyo katika Kristo Yesu, maana halisi ni kwamba Yesu anahusika katika kutuumba. Kwa hiyo anatujua hata kama tunapata changamoto atusaidie kwa njia gani. Kwa hiyo hebu tuone maneno ya Mungu, namna ambavyo Mungu anahusika katika kutatua matatizo ya watu, hasa nguvu iliyopo katika kulisikia neno la Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe anasema na wanadamu, na chochote unachokiona chini ya jua kimeumbwa kwa neno. Na kama Mungu amehusika katika kumuumba mwanadamu, anamjua mwanadamu na changamoto zake zote anazozipitia anazijua. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu, maanake tunazungumza na Mungu mwenyewe. Mungu anazungumza na wanadamu kupitia neno lake. Hebu tuone maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Mistari mikuu iwe miwili na nitafafanua zaidi. Matendo ya Mitume mlango wa 14 mstari wa 8 mpaka pale mstari wa 10. Biblia inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye alimkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama akaenda. Akasimama upesi akaenda. Hebu niombe. Mtakatifu Bwana majeshi, Mungu ishie milele, nasimama mbele za uso wako e Mfalme na maneno haya. Ninaomba Roho wako Mtakatifu atuelekeze maana na makusudi yako katika maneno haya. Unasema neno lako lina nguvu na linajua mawazo na fikra za moyo. Hivyo Mungu Mtakatifu unayetujua kupitia neno lako, ninaomba Roho Mtakatifu ahusike e Mfalme katika kutuelekeza maana halisi ya maneno haya. Asante Mfalme kwa kuwa Mungu wetu ni mwema, nawe unatukusudia mambo mema sisi wanadamu. Hivyo unatuona kila mmoja mahali alipo unamuona, na neno hili limfikie Bwana. Yeyote atakayelisikia neno lako apate ufumbuzi wa kile ambacho analia nacho maishani mwake. Mkono wako wenye nguvu ukashughulike na wanadamu hawa. Asante Mfalme kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kupitia neno hili watu watafunguliwa, kupitia neno hili ambalo tunaliona asubuhi ya leo, Mungu Mtakatifu, e Mfalme, watu watapokea majibu ya maswali yasiyojibika Bwana. Asante kwa sababu Mungu wetu ni mwema na utanena na watu wako kupitia maneno haya. Katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi nimeomba na kushukuru. Amen. Neno la Mungu hapa linaonyesha namna ambavyo utendaji wa kazi wa neno la Mungu unavyoonekana dhahiri. Hata kama ni neno limesomwa, lakini sasa kwenye utendaji kazi linaonekana physically, kwa sababu mtu ambaye alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake ameletwa kwenda kusikia maneno ya Mungu. Anaweza kawa alibebwa aidha kwa kibaiskeli au akawa amebebwa kwa njia yoyote ile, akaletwa mpaka pale mahali ambapo mtumishi wa Mungu Paulo anahubiri neno la Mungu. Alipofikishwa hapo akaketishwa, ameletwa akiwa hawezi kutembea kwa miguu yake, lakini anabebwa kwa zana kama ni kibaiskeli au kitu chochote, amebebwa ameletwa mpaka mahali pale. Lakini neno la Mungu linaonyesha kwamba aliketi akiwa anasikia neno la Mungu. Hapakuwa na msaada mwingine unaoonekana, lakini amekaa akiwa anasikiliza neno la Mungu. Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akamwambia Paulo, akasema na Paulo moyoni mwake kwamba huyu Anayesikiliza neno la Mungu, huyu kiwete ambaye amekaa anasikiliza neno la Mungu, imani yake inatosha kumfungua kwenye hilo tatizo. Neno la Mungu ambalo analisikiliza linatosha kuweza kumuumba upya. Yule mtu ameletwa pale akiwa hawezi kutembea, amepindana kabisa. Mtu ambaye ni kiwete anatembea kwa kusota, anasota kwa kutembea kwa kutumia makalio. Lakini Biblia inasema kwamba kwa kusikia tu neno la Mungu alifunguliwa. Biblia inasema kwamba akamwambia simama kwa miguu yako sawa sawa. Aliposema maneno yale, kiwete akaamini yale maneno ya kwamba hivi nilivyoambiwa na mtumishi wa Mungu kwamba nisimame kwa miguu yangu sawa sawa, kumbe inawezekana. Alipoamini akajaribu kujikunjua, akashangaa huyo akakunjuka, akawa ni mrefu, akawa anaweza kusimama. Yamkini alikuwa hajui hata ni mtu mfupi au ni mtu mrefu, kwa sababu alikuwa ni kiwete. Mtu anayesota kwa makalio hawezi kujua hata yeye ni mrefu au ni mfupi, kwa sababu amepindana, anasota, anatembea katika hali ya kusota kwa makalio. Lakini neno la Mungu linaonyesha kwamba kwa kuliamini neno la Mungu ambalo lilihubiriwa na Paulo, alifunguliwa, akaweza kusimama, akatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu inaonyesha kwamba ukiliamini linaweza kutenda kazi. Biblia inasema kwamba yote yawezekana kwake yeye aaminie. Tatizo kubwa sana wanadamu hata wanatafuta njia mbadala za kuweza kufunguliwa kwenye matatizo ni kwa sababu ya kutoliamini neno la Mungu. Watu wametafuta njia mbalimbali ambazo wanadhani kwamba zinaweza kuwasaidia, lakini imewagharimu. Walipotatua matatizo kupitia njia nyingine mbadala, imewagharimu kwa sababu wameingia kwenye matatizo makubwa. Wakati mwingine watu wamewafidi miroho ambayo imewagharimu, haiwezekani hata kuitoa. Wengine wameletwa tena kwetu sisi watumishi wa Bwana ili wafanyiwe huduma ya maombezi kuyaondoa maroho ambayo wameyapokea. Wakati mwingine unatatua tatizo na wakati unaongeza tatizo lingine kubwa zaidi. Unadhani unatatua tatizo ulilonalo, kumbe unavalishwa maroho ambayo hata utahangaika miaka yako yote hata usipate ufumbuzi. Biblia inazungumza kwamba unapoliamini neno la Mungu ndipo unapopokea muujiza. Biblia inaonyesha kwamba kipindi Yesu akiwa hapa duniani anatembea, anafanya mikutano, anatembea, anafungua watu mbalimbali. Mama mmoja ambaye alikuwa na ugonjwa ambao umedumu miaka 12, akawa haelewi itakuwaje, lakini moyoni mwake alitafakari akasema, kama itatokea siku moja nikafika mahali ambapo Yesu anahubiri habari zake, mimi si lazima mpaka niwekee mkono, nikifika mahali nikagusa tu pindo la vazi lake nitakuwa mzima, nitafunguliwa. Hilo alijisemesha yeye moyoni mwake, akaiambia nafsi yake kwamba in case ikatokea kwamba nimefika mahali ambapo anahubiri Bwana Yesu, nikagusa pindo la vazi alilolivaa Yesu, mimi sio mgonjwa wa kutoka damu tena. Biblia inasema kwamba ukafika wakati akakuta amefika mahali ambapo Yesu anahubiri, akajipenyeza, akajipenyeza, akajipenyeza. Alipofika mahali akagusa pindo la vazi alilovaa Bwana Yesu. Neno la Mungu linasema Yesu akasema, mbona kuna nguvu zimenitoka hapa? Watu wamemsonga, wako watu wengi. Akasema kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wanasema mtu mmoja gani amekugusa, na wakati watu wote wanakusogelea hapa na wanakusukuma kabisa. Mtu gani amekugusa? Anasema yuko mtu mmoja tu amenigusa. Japokuwa watu wengi walikuwepo pale na wengi walikuwa wanamsukuma, wanamsonga, lakini hawakumsonga katika hali ya imani, hawakumgusa katika hali ya imani, kiasi kwamba Yesu hazikumtoka nguvu zake. Wako watu wengi wanalisikia neno la Mungu, lakini neno la Mungu haliwezi kufunction kwenye maisha yao, haliwezi kuwabadilisha chochote kwa sababu hawaliamini. Biblia inasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Usipoamini, hata kama ungehudhuria ibada miaka na miaka, utabaki umepindana, utabaki unasota kama kiwete yule, na mateso yataendelea kukukalia kwa sababu hauliamini. Ugonjwa uko kwa mtu ambaye ameumbwa na mwanadamu ambaye haamini neno la Mungu, na ndio maana mtu katika kuhangaika ili atatue matatizo yake anatafuta njia mbadala. Wengine wanaenda kwa waganga kwa siri. Tunachunga makanisa katika nyakati za mwisho, katika wakati mgumu sana. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo wengi wanakuwepo kanisani, lakini by the same time wanahusika pia kwa shetani. Wanakuja kanisani lakini wanaenda na kwa shetani. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo hawezi kupokea msaada kutoka kwa Bwana, atakuwa na njia zake mbadala. Ndio maana tuna Wakristo wachawi, tuna Wakristo wazinzi, tuna Wakristo watu ambao wanafanya vitu vingi vibaya, lakini wako makanisani. Kwa nini? Kwa sababu wanafikiri kutatua matatizo yao Mungu hawezi mpaka shetani. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ole wake ateremkaye Misri apate msaada huko. Lakini watu neno la Mungu liko wazi, lakini wanafika mahali wanalihalifu neno la Mungu, wanaacha kulitii neno la Mungu kiasi kwamba wanaweza kufanya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Fika mahali popote ulipo, elewa kwamba mateso ulionayo sababu ni wewe.
Wala sio sababu ni Mungu, wala sio sababu ni hayo magonjwa, kwa sababu magonjwa hayana uwezo mbele za Bwana. Biblia inazungumza juu ya watu fulani ambao waliposikia Yesu anahubiriwa, yuko ameingia kwenye nyumba ya mtu mmoja. Biblia inasema kwamba alibeba mgonjwa wao wakamviringisha kwenye tandiko. Walipofika pale anapohubiri, wakakuta nyumba imejaa watu, hakuna mahali pa kuingilia. Wakatafakari, tunafanyaje? Cha msingi tufike mahali alipo Yesu. Biblia inasema kwamba potelea mbali, wakasema potelea mbali, hata kama tutaingia gharama, lakini cha msingi tupate ufumbuzi wa shida yetu. Wakapanda juu ya dari, wakatoboa lile paa, wakamshusha mgonjwa wao na kamba mpaka alipo Bwana Yesu. Biblia inasema kwamba alipoiona imani yao, alipoiangalia imani yao, akasema mwanangu, umesamehewa dhambi. Magonjwa yakaachana naye. Haleluya! Kwa hiyo kumbe shida ni mtu. Unapokosa imani, unaposhindwa kumwamini Mungu, magonjwa yanakaa kwako. Unapofika mahali ukakonsentrate kwenye imani, ukasema mimi niliumbwa na Mungu, Mungu anatosha kuniondoa kwenye shida, Mungu anatosha kunifungua kwenye matatizo, Mungu anatosha kuniondolea udhaifu huu, ni saa hiyo udhaifu unaondoka. Kwa hiyo shida iko kwenye imani ya mtu. Inapotokea kwamba mtu haamini, ndipo anapoanza kuhangaika, anagusa na pale, anagusa na pale, anagusa na pale, anagusa na pale, mwisho wa siku anagusa na visivyogusika. Matokeo yake unashangaa kuna watu wameingia kwenye ulimwengu mwingine, wamefika mahali wameingia kwenye uchawi bila kupanga. Hawajawahi kufikiri kwamba kuna siku watakuwa wachawi, lakini wameshangaa kwamba wamekuwa wachawi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatafuta njia mbadala. Siku moja mtu mmoja akanisimulia akasema kwamba mwenzake mmoja alikuwa ni Mkristo, yuko kanisani, lakini akawa amepata neema, akapata fedha, akanunua mashine. Aliponunua mashine ya kusaga, wenzake wakamwambia, ndugu, umenunua mashine ya kusaga, hautakuwa salama wewe. Umenunua mashine ya kusaga hii, hautakuwa salama. Watu watakuua tu, kwa sababu tayari unaonekana unaanza kuinuka, maisha yako yanaanza kubadilika na kuwa mazuri. Akafikiri, akasikiliza ushauri yule, akamwambia kwamba mimi nakushauri uende kwa mtaalamu mmoja akakupe ujizindika, akakupe dawa. Alipoenda huko, badala kupewa mazindiko ambayo yangemsaidia vile alivyofikiri yeye, akapewa dawa. Yule mhudumu wa yule mganga akakosea, akampa dawa nyingine ambayo haikuwa sahihi, akapewa dawa ya uchawi. Amefika nyumbani, amefika pale, ame apply vile alivyokuwa ameelekezwa kwamba ujipake usoni, si ufanyeje unapoingia kuoperate mashine yako. Alipofika mahali amejipaka vile, akashangaa amebadilika, anaweza kupaa, anaweza kuruka. Anarudi kule kwa mganga, anasema samahani, tulikosea, tukakupa dawa nyingine. Kwa hiyo automatically mtu aliingia kuwa mchawi kwa sababu alikuwa anatafuta msaada wa kumsaidia kwenye mashine yake, lakini alipofika kule akapewa kitu kingine. Kwa hiyo wanadamu wanaingia kwenye matatizo magumu sana kwa sababu ya kumwacha Mungu, kwa sababu ya kutomwamini Mungu. Injili ya Kristo inahubiriwa kila kona. Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini watu wanapotea ni kwa sababu wameacha kumwamini Mungu, ni kwa sababu wamekataa kumwamini Mungu. Mungu anatuwazia mema sisi wanadamu wote tulio chini ya jua. Mungu anapomwangalia mwanadamu anamhurumia sana anapoona anaenda kutafuta msaada kwa adui Shetani. Biblia inasema kwamba haji isipokuwa kwa kuchinja na kuharibu. Kama ibilisi haji isipokuwa kwa kuchinja na kuharibu, unamwendeaje mchinjaji? Unamwendeaje shetani ambaye yupo kwa ajili ya kuchinja na kuharibu? Kumbe wakati mwingine anapokusaidia, anakusaidia akiwa anakupofusha ili afike mahali akufikishe mpaka mahali pa kuchinjia wewe. Anakupeleka machinjioni, lakini lazima akupofushe kwanza usielewe unakokwenda. Na ndio maana kuna watu wananeemeshwa, afu mwisho wa siku wanatolewa kafara bila wakutarajia. Kwa nini? Kwa sababu wao walidhani kwamba wanasaidiwa, walidhani kwamba wanapata ufumbuzi wa matatizo yao, lakini kumbe sasa wanapata matatizo magumu zaidi. Wakati mwingine mtu anapokwenda kwa mganga ili asaidiwe juu ya ugonjwa wake, kama alikuwa na jini, mganga akiangalia lile jini lililoko kwake ni dogo, anamtafutia jini kubwa zaidi lifukuze jini dogo, halafu matokeo yake aone kama amepata uhaweni, aone kama amepata unafuu. Kumbe utafika wakati ambao jini lililoingia kufukuza jini dogo na lenyewe linataka kuleta uharibifu wa kwake lenyewe. Mungu atusaidie. Sisi kama wanadamu tulipaswa kabisa kila mmoja akimbilie kwa Mungu wake aliyemuumba. Kila mmoja akimbilie kwa Mungu wake aliyemuumba. Anasema njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ili niwapumzishe. Lakini cha ajabu mtu anabeba mzigo analipeleka kwa mtu mwingine, kwa shetani, badala ya kupeleka kwa Mungu aliyemuumba. Mungu anajua mateso yetu. Mungu anajua mateso ya kila mmoja. Mungu anajua inawezekana uko mahali hata sasa unaugulia matatizo, lakini umeenda kwa waganga kila namna. Umeenda kwa mganga huyu napo ukupata ufumbuzi. Umeenda kwa mganga huyu umepoteza mali zako zote. Biblia inazungumza kwamba yule mwanamke ambaye Alikuwa na matatizo ya kutoka damu miaka 12. Alikuwa amegharimiwa pesa zake, mali zake zote, asipate majibu. Aligharimiwa pesa zake zote, alisumbuliwa kwa mikono ya matabibu wengi, lakini hakupata ufumbuzi. Lakini siku alipoamua kufuatilia Yesu yuko wapi, alipoamua kumtafuta Yesu yuko wapi, ndipo alipopata majibu ya matatizo yake. Kumbe inawezekana kabisa mtu akafika mahali akapokea ufumbuzi wa shida yake, mateso yake yakakoma pale tu atakapofika mara akaelewa kwamba msaada wake unapatikana wapi. Biblia inasema kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Kwa hiyo Bwana anatosha kabisa kuleta ufumbuzi wa shida za wanadamu. Bwana anatosha kutatua matatizo ya wanadamu. Lakini wanadamu wanakimbia kwenda kutafuta msaada mahali ambapo hapana msaada sahihi. Wakati mwingine unaweza kufikiri umepata msaada, kumbe umeingia kwenye matatizo magumu zaidi. Wengine wamefika mahali wameharibiwa, hata wengine wamepeleka wake zao kwa waganga, matokeo yake waganga wamewafanyia ujeuri wa kila namna. Wanaambiwa sasa, hebu mgonjwa wako huyu tatizo lake hili nitashughulikia usiku. Kwa hiyo wewe ondoka kwanza, nenda, afu kesho utakuja utamkuta mgonjwa wako amepata ufumbuzi wa tatizo lake, nitakuwa nimeshamsaidia. Kumbe anataka usiku amchezee anavyotaka. Kwa hiyo kuna watu wengi wameharibiwa, kuna watu wengi wamechezewa, kuna watu wengi wamefika mahali wamefanyiwa ukatili wa namna ya ajabu kwa sababu ya kutafuta ufumbuzi wa kutatua matatizo yao. Lakini kumbe ufumbuzi sahihi wa kutatua matatizo yetu sisi uko kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Maneno haya yanaonyesha kwamba mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa akihubiri neno la Mungu, kiwete amebebwa kutoka tusiko kujua sisi, wamemleta mpaka pale akiwa amebebwa na chombo cha usafiri, lakini wamemuingiza mle ndani, ameketi anasikiliza Injili. Hebu imagine kama angekuwa ni ndugu yako amepelekwa kanisani, umempeleka na gari, umefika umemshusha, halafu umemuingiza kanisani, umemketisha hapo kwenye kiti, halafu unashangaa hujaja kumbeba huko nyumbani, anakuja anabisha hodi, anaingia ndani, anatembea mwenyewe wakati hajawahi kutembea tangu anazaliwa. Unaweza ukafika mahali ukashangaa ukaona ni maajabu gani haya, lakini Biblia inasema kwamba ni kwa sababu ya kulisikia neno la Mungu akaliamini. Aliposikiliza mahubiri ya Paulo akayaamini, akapokea majibu ya shida ambayo imekaa miaka yote. Kumbe shida ambayo inakaa kwenye moyo wako, shida ambayo inakaa kwenye maisha yako, shida ambayo inakaa kwenye mwili wako, matatizo ambayo hayana majibu, hayatokani na kingine chochote, hayatokani na shetani, hayatokani na Mungu, lakini yanatokana na wewe, kwa sababu haumwamini Mungu, hauliamini neno la Mungu ya kwamba linaweza kukusaidia kwenye shida ulionayo. Kadiri aidha kwa kusoma neno la Mungu au kwa kusikiliza mahubiri, vile ambavyo utaamini ndivyo ambavyo unapokea majibu ya matatizo yako ambayo yameshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu hili li hai, lingali linaumba watu, li hai. Na ndio maana unapolisoma neno la Mungu ukafika mahali ukaliamini, likawa applied kwenye chochote ambacho kinakusumbua, huwa lina function, linatenda kazi wakati huo, kwa sababu liko hai, lina function. Lakini kama uliamini, linakuwa kama maneno mengine, linakuwa kama maneno ya vitabu vingine. Lakini ukiliamini ndipo linaweza lika function. Neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo wa kujua mawazo na fikra anazofikiria mwanadamu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anatoka nyumbani kwake ana stress zake, anatoka nyumbani kwake ana matatizo ambayo yameshindikana, anakuja anaketi kanisani anasikiliza neno la Mungu. Unashangaa anaposikiza neno la Mungu anafunguliwa taratibu toka kwenye shida yake, anafunguliwa taratibu. Amekuja hana amani, anarudi ana furaha, anarudi anacheka, anarudi anashangilia. Kumbe mtu yeyote ambaye anakuwa na stress, anakuwa na matatizo, asibaki nyumbani kwake, shetani atamnyonga kupitia stress zake hizo hizo. Lakini unapokuja kusikiliza neno la Mungu, aidha kwenye ibada au umechukua Biblia unasoma neno la Mungu, kwa kweli najua mawazo na fikra za moyo wako, kumbe unaweza kabisa kupokea majibu ya matatizo yako. Unaposoma neno la Mungu, Mungu atakupeleka kwenye habari ambazo zinahusu watu waliokuwa na matatizo. Biblia imejaa mambo mengi yanayoweza kutusaidia kutatua matatizo yetu. Wako watu ambao waliishi katika nyakati zao wakamcha Mungu kama tunavyomcha Mungu sisi. Walipita kwenye mapito mbalimbali kama ambayo tunapitia sisi. Biblia inazungumza, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme utakuta yuko mwanamke mmoja ambaye alikuwa amefiwa na mume wake, lakini kwa sababu waliishi kwenye maisha haya tunayoishi sisi, walikuwa wamekopa fedha mahali fulani. Biblia inasema kwamba mwanaume alipokufa, yule mwanamke akiwa amebaki yeye na watoto, akaja yule mtu aliyekuwa anawadai ile fedha. Alipofika pale akasema kwamba nimekuja kudai ile fedha. Yule mama akawa hana kitu. Alipokuwa hana kitu, anamwambia kama huna kitu, na wataka watoto hawa wawe fidia ya deni mnalodaiwa.
Hata kama baba yao alishafariki, lakini nawataka watoto wao niwachukue nikawatumikishe vyovyote vile ninavyotaka mimi. Yule mama akahangaika, akahangaika, kawa haelewi cha kufanya. Neno la Mungu linasema akafika mahala akaona, oh, kumbe nahangaika nini? Mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mtu wa Mungu, nahangaika nini? Akamtafuta Elisha. Alipofika kwa Elisha akamueleza full story, akamwambia hapa nilipo mimi nimekuwa muhanga na watoto wangu wanachukuliwa, wanapelekwa huko wakafanyiwe ujeuri wa kila namna. Hatujui walikuwa wanapelekwa kubakwa au wanapelekwa kufanyiwa chochote kile ambacho yule mtu angetaka kuwafanyia. Lakini kwa sababu yule mama ni mtumishi wa Bwana, anaelewa kabisa kwamba mimi shida zangu zote Mungu anazijua na anaweza kutatua matatizo yangu. Akajiweka wazi kwa mtumishi wa Bwana, akasema mimi, wewe unajua kabisa mume wangu alishafariki na alikuwa anamcha Mungu, lakini huko nyumbani watu wanataka kunyang'anya watoto, nifanyeje baba? Anamwambia una nini nyumbani? Roho Mtakatifu anazungumza na mtumishi wa Mungu Elisha, anamwambia mwambie akaazime akatake vyombo kwa majirani wala asitake vichache. Akaenda kwa kazima vyombo, hatujui aliazima mapipa, aliazima sijui majaba, sijui aliazima vitu gani, akaja akavijaza nyumba yote ikajaa. Ilivyojaa akaja kuleta taarifa, nimefanya kama ulivyoniagiza mtumishi wa Bwana. Akaleta vile vyombo vimejaa viko pale. Neno Mungu linasema kwamba akamwambia, alipomwambia una nini nyumbani, alikuwa ametoa majibu ya kwamba nina chupa tu ya mafuta basi. Akamwambia kazime vyombo. Alipozima vyombo vimefikishwa pale nyumbani, akamwambia akachukua ile chupa. Kwa imani chukua hiyo chupa, kamimine mafuta yale kwenye vyombo vyote, vikijaa vilivyojaa ukavitenge. Akaenda akachukua chupa ya mafuta akaimimina, kama ni kwenye pipa likajaa, kama ni kwenye jaba likajaa, kama ni kwenye ndoo ikajaa, zikajaa vyombo vyote vikajaa. Lakini hebu Mungu atusaidie. Mfano wa mwanamke huyu utusaidie sisi kupona ambao tunamwabudu Mungu katika kizazi hiki. Utusaidie sisi kupona kwenye kizazi hiki. Kizazi hiki ni kizazi chenye utafiti, ni kizazi ambacho hakiamini. Kama ingekuwa ni Mkristo wa sasa unayenisikiliza, unayenitazama, ukaambiwa maneno haya na mimi ni mchungaji wako sometimes nakwambia nenda uende ukatake vyombo na wala usitake vichache, ukamimine mafuta yaliyoko kwenye chupa hiyo kwenye vyombo vyote. Utasema naona mchungaji umeona hakuna jambo la umeona huwezi kunisaidia, kwa hiyo umeamua uzungumze vitu ambavyo havina uwezekano. Unaona? Lakini yule mama alimwamini mtumishi wa Bwana, akaenda akaazima vyombo, akaenda akaazima vyombo, akajaza nyumba, akachukua chupa kwa imani, akaanza kumimina mafuta yale kwenye pipa, akashangaa linajaa, akamimina kwenye chombo kingine kikajaa, na vyombo vyote alivyokuwa amevileta pale vikajaa maji, vikajaa mafuta. Ndipo baadaye analeta taarifa, anasema kwamba nimefanya kama ulivyoniagiza. Baadaye anamwambia kwamba nenda kayauze hayo mafuta, halafu uilipe ile deni na yayobaki ukayatumie wewe na watoto wako. Kumbe wakati tulionao sasa ni wakati mbaya sana, kwa sababu watu hawaamini neno la Mungu, na ndio maana wanadamu wamekuwa wahanga wa matatizo. Shetani amewekeza magonjwa kwa kila mtu. Shida ni kwa sababu wanadamu hawamwamini Mungu, lakini Mungu aliyetuumba hawezi kushindwa kutuondolea madhaifu tulionayo, hawezi kushindwa, hawezi akashindwa kutatua matatizo yetu, kwa sababu kama aliweza kutuumba pia anaweza kutatua matatizo yetu. Kama aliweza kutuumba anaweza kutuponya. Kama aliweza kutuumba anaweza kutuhudumia, anaweza kututunza, anaweza kutulinda, anaweza kutuhudumia kwa namna yoyote ile. Kama alituumba yeye, kuumba nadhani ni jambo kubwa zaidi kuliko kutatua matatizo ambayo tunapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie watu wa Mungu. Maneno haya hayakuwekwa hapa ili tuwe tunayaangalia tu. Biblia inasema kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi. Kwa hiyo neno la Mungu hili tunapolitazama halafu tukaliona liko kama maneno, kama maandishi mengine, haliwezi kufunction, haliwezi kufanya kazi yoyote kwa mtu yoyote. Lakini ukiliamini neno la Mungu, Biblia inasema kwamba yote yawezekana kwake yeye aaminie. Kadiri unavyoamini ndivyo unavyopokea. Na neno la Mungu linasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kadiri unavyolisikia neno la Mungu ndivyo imani inazidi kuumbika. Biblia inasema kwamba tunakuwa imani hata imani. Kumbe kadiri unavyozidi kulisikia neno la Mungu, imani yako inazidi kukua, inazidi kukua, inazidi kukua. Na kadiri ambavyo unakosa neno la Mungu ndivyo inazidi kupungua, imani yako inazidi kupungua. Kwa hiyo imani yako inaweza ikawa inazidi kusinyaa, inashiringi mpaka baadaye inakuwa haipo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu huifidi neno la Mungu. Kadiri unavyofidi neno la Mungu kwenye imani yako, imani yako inazidi kukua, inazidi kukua, inazidi kukua. Na kadiri inavyozidi kukua ndivyo ambavyo unaweza kupokea mambo makubwa kutoka kwa Bwana. Maana imani yako kama ni kubwa ndivyo unavyopokea mambo makubwa kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno haya Yatusaidie sisi. Neno la Mungu liko hai, na kwa sababu hiyo yeyote anayopita kwenye changamoto zozote zile aamini kwamba Mungu aliyemuumba anaziona changamoto na anaweza kabisa kumsaidia na kumfungua toka kwenye vifungo na matatizo anayoyapitia. Lakini usipoamini hauna sababu ya kumwendea Mungu. Endelea kuhangaika na hayo mahangaiko, lakini hayo mahangaiko unayohangaika nayo, tambua kwamba mwisho wa mahangaiko hayo ni kutupwa jehanamu. Kama utakuwa salama katika maisha haya na wakati unaandaliwa kwenda kutupwa jehanamu, kuna maana gani? Na wakati mwingine unawekezewa matatizo makubwa zaidi. Unaenda kwa mganga mdogo, anakupa anaonekana kama amekusaidia, unakutana na mchawi mkubwa kuliko mganga wako, matatizo anaweza kukuletea matatizo makubwa zaidi. Kumbe hata wachawi wenyewe wana madaraja yao, lakini Yesu Kristo anavunja madaraja yote. Unapopita mahali popote pale, wewe mwenye Yesu, lazima wale watu wasaluti tu kwa namna yote. Kwa sababu gani? Wewe una Mungu mkubwa ambaye anaweza kuwashinda wote. Tunamwona Simon mchawi ambaye ameandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Akina Paulo wanakwenda kuhubiri habari za Bwana Yesu, wanahubiri habari za Bwana Yesu, lakini anapojitokeza akajifanya kama ni mtu mkubwa, aliona mambo makubwa sana ambayo Mungu aliyafanya kwa watu wale. Hata Elima mchawi ambaye aliyefika mara akataka kumzuia yule liwali ambaye alitaka kuamini habari za Yesu Kristo, wao wakataka, yule mchawi Elima akataka kumzuia. Paulo anasema wewe mtu muovu, waache kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Akamwambia kwamba uwe kipofu kwa muda. Biblia inasema kwamba kufumba na kufumbua macho yake yakafumba, na Biblia wala haijawahi kuonyesha neema ya Mungu kama ilitokea kwamba baadaye akaweza kuona. Lakini alifika mahali akamwambia kwa mamlaka ile ili kumwaminisha liwali kwamba Mungu aliye naye ni mkubwa zaidi kuliko mchawi Elima. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hebu tufike mahali tutafakari, tuone kwamba sisi tunaye Mungu aliyetuumba, na kama tunaye Mungu aliyetuumba, tunapokuwa na changamoto, tunapokuwa na matatizo, basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Unapojikabidhi mikononi mwa Mungu, Mungu atashughulika na wewe. Kibaya zaidi ni kwa sababu watu wamemwacha Bwana, hawataki kumwamini Yesu kuwa kiongozi wao. Mungu aliwaona wanadamu wanateseka, kwa sababu aliona wanateseka na yeye ndiye aliyewaumba, akawahurumia, akaamua kumtuma Yesu aje kwa ajili ya kuwaelekeza njia sahihi ambayo wanapaswa kuiendea. Biblia inasema kwamba saa inakuja nayo saa ipo. Ukisoma Yohana 4:23 anakuambia saa inakuja nayo saa ipo, wamwabudu Baba watamwabudu Baba katika roho na kweli. Unaona? Na anasema kwa maana Mungu ni roho, na hivyo wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa kumbe mwanadamu anaweza akawa anaabudu na wakati huo anafanya mambo yote, anamwabudu. Na ndio kizazi ambacho tunaishi sasa, ni kizazi cha ajabu mno. Watu hawaoni shida kuendelea kumwabudu Mungu na wakati ni wazinzi. Hawaoni shida kuendelea kumwabudu Mungu na wakati ni walevi. Hawaoni shida kumwabudu Mungu na wakati huo ni wachawi. Lakini hebu Mungu atusaidie tufike mahali tuone kwamba kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, tunapaswa kuwa watakatifu ili kusudi Mungu atuangalie sisi na kutusaidia tunapokuwa na changamoto. Sasa unapokuwa na changamoto ndipo unasema Mungu Baba nisaidie kwenye 1 2 3. Lakini unapokuwa uko salama tu unafanya vitu vya ajabu mno. Unafanya vitu vya ajabu. Lakini unapofanya vitu vya ajabu tambua kwamba kuna nyakati za kulia, kuna nyakati za kucheka. Unapopita kwenye wakati wa kulia utamuita Bwana, Bwana atakugeuzia kisogo. Kwa sababu gani? Unapokuwa uko salama hauko tayari kabisa kumcha Mungu katika roho na kweli. Hebu fika mahali tafakari moyoni mwako. Ujumbe huu uwe ni msaada kwa kila mmoja anayesikia na kila mmoja anayeangalia. Uwe ni msaada kwake ili kusudi afike mahali achukue hatua yenye kuiponya nafsi yake. Kwa sababu katika ulimwengu huu shetani yupo kwa ajili ya kutesa watu tu. Biblia inasema kwamba jehanamu imeandaliwa kwa ajili ya shetani. Alipoasi kule juu akatupwa duniani, lakini jehanamu ilianza kutengenezwa tangu pale alipoasi Ibilisi, ili kusudi atupwe huko jehanamu yeye kama yeye na wale malaika zake walioasi, waliomuunga mkono. Lakini mwanadamu ataenda jehanamu kwa ajili ya ukatili wa moyo wake tu. Hakuna mwanadamu aliyepangiwa jehanamu, hayuko. Wewe ambaye unajiinclude kwa shetani ukataka kwenda jehanamu, hayo ni mawazo yako, umeamua umsupport shetani muende pamoja. Lakini Mungu anakupenda popote ulipo, Mungu anakupenda. Anatamani ufikirie toba, ufike mahali umwamini Yesu Kristo ili usamehewe dhambi zote na uhesabiwe haki, uingie katika uzima milele. Lakini mwanadamu ataingia jehanamu kwa sababu ya ukatili wa moyo wake. Mungu anawapenda watu wote ambao amewaumba. Ndio maana amemleta Yesu kwa ajili ya kila mmoja. Lakini mtu ambaye amefika mahali amejiexclude, akaamua akasema mimi sio wa Mungu, uwe ni wewe, lakini wewe Mungu alikuumba kwa makusudi maalumu na alikuwa ametarget jambo fulani anapokuumba. Na ndio maana kila mmoja amepewa vipawa na karama ili vitumike kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwa maneno haya. Fika mahali tafakari, chukua hatua yenye kuiponya nafsi yako. Hebu nikuombee. Mtakatifu Bwana majeshi, Mungu ishiye milele, nasimama mbele za uso wako kwa ajili ya kila mmoja anayeniangalia na kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia.
Ili Mungu Mtakatifu, neno hili liumbe imani upya katika moyo wake, liumbe imani upya kwenye moyo wake, afike mahali achukue hatua ya kurejea kwenye mikono ya Mungu aliyemuumba. Maana wengine wote hawakuhusika katika uumbaji, awe ni adui shetani au wawe ni wachawi na waganga, hawakuhusika katika kumuumba, lakini ameangukia kwenye mikono yao kwa sababu tu ya ukengeufu. Lakini hebu Mungu Mtakatifu wahurumie watu wako waliosikia neno lako, warejee kwenye mikono yako, wasamehewe dhambi, ili Mungu wafunguliwe toka kwenye vifungo vyao, wasiendelee kutaabika tena. Asante kwa sababu Mungu wetu unalo jambo kwa kila mmoja aliyeona na kwa kila mmoja aliyesikia, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi nimeomba na kushukuru.